Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa, lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani, nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea, na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo, lakini sikupaswa kuishi. Achana na kutembea, achana kusimama, sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia, wote, hakuna atakayebaki hapa, kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu, na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari wiki iliyopita, nilianzia hospitali kwa madaktari wangu walionitibu kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Ubelgiji. Wakaniambia, nikakaa nao nikaambia mimi naenda nyumbani. Wakaniambia, sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Wakaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza, mnanirekebishaje? Sasa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia, msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema, na tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa, haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, huwa wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, huwa wanapiga magoti na kubusu ardhi yao.
Ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji. Kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka 3. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Ile dhahabu iliyopiwa kabisa inapitia katika tanuru lenye moto mkali kweli kweli, na chuma cha pua imara kabisa kinapitia kwenye tanuru la moto kweli kweli, ili kiwe chuma imara, ili iwe dhahabu safi, lazima ipitie kwenye hilo tanuru la moto. Niwashukuruni sana viongozi wangu wa ngazi zote na wanachama na wapenzi wetu na wafuasi wetu everywhere na Watanzania hawakutuacha. Mimi ilipotokea ile siku tuliongea mara ya mwisho na mwenyekiti Dodoma pale hospitali nje pale, kaambia mwenyekiti, hawa watu wameniumiza sana, wamenipiga kweli kweli. Hayo yalikuwa maneno yangu ya mwisho ya Tanzania, kama nakumbuka sawa sawa. Nilipoamka siku 6 baadaye, nilijikuta niko kwenye chumba cha baridi kweli kweli. Alafu watu wamenizunguka, wakamwona kaka yangu kwa mbali na mwenyekiti na Msigwa alikuwa mahali. Mimi nina mchanganyiko wa damu nyingi kweli kweli. Kuna damu niliyoipata kwa wazazi wangu walionizaa, na kuna damu ya Watanzania nisiowafahamu ya Dodoma ya tarehe 7 Septemba 2017, na kuna damu ya Wakenya wengi nisiowafahamu. Mmoja wa madaktari wangu aliniambia, tumekuwekea damu mara 3 ya ujazo wa kawaida wa damu ya mwili wako. Hiyo ni damu ya Wakenya. Operesheni 17, na nina damu ya Wabelgiji, operesheni 7. Kwa niwashukuru na hao wote ambao waliniwezesha na wameniwezesha kusimama mbele yenu leo kwa kunitolea damu. Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Kwa huu msiba huu ni wetu sote, sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake, ni msiba wetu sote. Na kwa sababu ni msiba wetu sote, Kesho kama Mungu akijalia, basi mnisindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mzee Mkapa.